Kabla ya kufungua saluni yangu. Alafu cha pili nitaangalia ambao wanaendesha saluni sasa hivi wamefeli, yani wapi wamefeli. Nitaongezea pale walikofeli ili niweze kuboresha saluni yangu niweze kufanya vizuri. Na washauri wengi wao wanaosoma ile kienyeji kienyeji watafute vyuo au waje Maznat wapate elimu iliyokuwa kamili waweze kupata ajira. Maana hapa Maznat unapokuja kusoma kuna uwezekano kabla hata ya kumaliza unapata ajira.
Ibrahim Matokeo Patrick, naishi Mbezi ya Kimara. Mimi nilikuwa nasomea kwenye kozi ya kucha. Kufanya pedicure, manicure, kubandika kucha, kupaka rangi na muda wa mwezi mmoja na nusu.
Ni kwa nini umeamua kwenda kusomea upakaji wa rangi au upande wa kucha? Tumeona vijana wengi sana ambao wanaotumia nafasi kama ya kwako au wanaopata kozi kama ya kwako au mafunzo kama ya kwako, mara nyingi sana huwa wanasomea mtaani mtaani. Wewe umeona kuna haja gani ya kujikita zaidi kwenye chuo?
Kwanza mtaani na kwenye vyuo yani mnafundishwa yani kitofauti na mtaani, maana mtaani yani vifaa wanavyovitumia yani ni kimtaa mtaa. Nitakuwa makini kwenye kazi yangu, nafanya kazi kumridhisha mteja, sio nafanya kazi mradi mteja ameondoka amekuja mwingine. Nafanya kazi kwa umakini wa hali ya juu na vifaa vya kitofauti na wengine.
Katika ufundishaji hatuwachanganyi, ila tunachotegemea ni kwamba tunawapata wanafunzi ambao wana akili timamu, hata kama hajui kusoma. Tunapoenda kwenye upande wa kazi za mikono wanaweza kufanya vizuri, na unaweza ukakuta mtu ana degree, ana masters, lakini uwezo wake kwa kazi za mikono ni mdogo kuliko hata wewe unayemzania kwamba labda ameishia darasa la 7. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunafundisha, kikubwa ni kwamba mtu ajue kusoma na kuandika na awe na akili timamu. Lakini pia tunafundisha pia na mabubu kwa practical wanaweza kufanya. Kwa hiyo tunawachanganya wote na wote wanaweza kufanya vizuri. Unayemzania maybe mwingine ana kitabu maybe degree, unakuta afanyi vizuri kuliko yule ambaye ameishia darasa la 7. Kwa hiyo katika ufundishaji tunawachanganya wote kwa sababu tunadili zaidi na practical. Ni katika hali ya tuseme ni kujikwamua na maisha. Alafu na kitu kingine ni kupenda kile anachokifanya. Kwa sababu tunavyomzungumzia huyo mvulana, yeye alichagua kusomea kucha. Sawa. Lakini pia kuna wengine wamehitimu walikuwa wanasomea nywele pia. Na tunawaona kwenye industry wapo wanaume wanafanya mambo ya nywele na wako vizuri katika utendaji kazi. Kikubwa tu ni kwamba anaweza kufanya kazi za mikono. Kwa mtu akipenda anaweza kufanya vizuri na anaweza kukwamuka katika janga la umaskini na anajipatia ajira na pengine kujiajiri. Hapana, mara nyingi mwaka tuseme hii ni graduation ya tatu. Ya kwanza walikuwa wahitimu wawili wa kiume, ya pili mmoja, na mwaka huu mmoja. Hiyo yote ni kwa sababu watu wana fikra duni ya kuwaza kwamba tu kazi ya urembo ni ya wasichana peke yake. Sivyo ilivyo. Lakini kazi ya urembo au tunavyozungumzia tasnia ya cosmetology inadili kwa wote. Hata mwanaume anapochukua swala zima la yeye kupaka mafuta tayari amehusika kwenye tasnia ya urembo. Kwa hiyo nataka watu waondoe fikra potofu kwamba kazi ya fani ya urembo ni ya wasichana tu. Kumbe hata mwanaume anaweza kufanya na akajiingizia kipato kikubwa tu, hafanyi vile tofauti na maadili ya kijamii. Mimi ningependa kushauri kwamba serikali pia ifuatilie namna ya watu wanavyofundisha, kwa sababu ni kweli unakuta mtu hajaingia darasani, anavyokosa kuingia darasani kusomea, anaweza akatumia vipodozi au labda kwenye uwekaji dawa unakuta dawa ime expire, lakini mtu hajaingia darasani, yeye anachokiangalia tu ni kwamba aingize hela na sio afya ya huyo mtu. Kwa hiyo tunachoshauri serikali ifuatilie hivi vyuo vyote ambavyo vinaota kama uyoga, viangalie, je, wanachokifanya ni sahihi? Kwa sababu tunavyozungumzia swala zima la urembo tunaenda kwenye afya pia. Utamweka mtu dawa, mtu anamweka dawa hana elimu, anamweka dawa bila gloves. Unakuta sasa hivi huwezi kumfahamu mtu kwa kumtambua. Kwa hiyo hivyo unatakiwa mtu aangalie kwa ajili ya kulinda afya ya jamii kwa kuingia darasani. Kwa hiyo tunawashauri wahakikishe kwamba hivyo vyuo vimesajiliwa na serikali, ili pia Waweze kuchangia na uchumi wetu wa Tanzania.
Jina naitwa Maza Yusuf Sinare, ni mkurugenzi wa Maznat Salon, Maznat Tailoring na Maznat Beauty and Entrepreneurship College, yaani chuo cha urembo na ujasiriamali cha Maznat. Na simama mbele yenu kwa heshima kubwa, nikiwasalimia kwa heshima kubwa. Mgeni rasmi, nakushukuru sana kwa muda wako, kwa kuja hapa, nimefarijika. Kaka yangu, hujawahi kuniacha. Nakushukuru sana wewe pamoja na mke wako, pamoja na kampuni yenu nzuri ya Daje. Ni chuo yao wanacho, lakini wako pamoja na sisi bega kwa bega. Haijaanza leo, imeanza miaka 18 iliyopita. Jamani, watu tunafanya kazi moja lakini tunaheshimiana na kupendana. Dadangu Gloria, my coach, umenifundisha ujasiriamali, umeninoa. Thank you so much. Madam Eva, nakushukuru sana. Hawa ni watu ambao wako na chuo cha Maznat miaka yote, wakiwafundisha vijana, wakishirikiana na sisi kwa namna ya kipekee. Ndugu mgeni rasmi, chuo cha Maznat College kilianza mwaka 2013. 2013 hakuna mzazi wala mlezi alielewa nini maana ya kulipia ada mwanafunzi kusoma urembo. Dadangu Daje anashangilia kule. Alikuwa hakuna mzazi, tulikuwa tunachaji ada mpaka za 50,000, lakini wanafunzi tulikuwa hatupati, kwa sababu walikuwa hawaoni kwa nini mwanafunzi wa urembo aende darasani wakati anaweza kampeleka saluni ya jirani tu akafundishwa. Lakini kutoka 2013 mpaka 2022, ndugu mgeni rasmi, mambo yamebadilika. Sasa hivi wazazi wanaelewa nini maana ya elimu ya urembo na ujasiriamali, kwa sababu kuna wanafunzi, kuna watoto wamesoma mpaka wamemaliza degree, mpaka leo miaka mitatu minne hawajapata kazi, lakini wakija kwenye elimu ya mikono wanapata uwezo wa kujiajiri upesi sana na kuajiriwa na kutengeneza ajira kwa wanafunzi wengine. Ndugu mgeni rasmi, Maznat Beauty and Entrepreneurship College imejitahidi sana pamoja na changamoto nyingi ambazo tulikuwa tunapitia, lakini hatujakata tamaa na tumejitahidi kutoa elimu kwa uaminifu, weledi, umakini na kwa ufasaha. Pamoja na kuwa changamoto, narudia tena, ni nyingi sana. Maznat Beauty College mwaka huu imetoa wanafunzi 182. Wanafunzi wametoka mikoa mbalimbali. Kuna waliotoka Mbeya, Iringa, Singida, Morogoro. Kuna wanafunzi waliotoka Chato, waliotoka Geita, waliotoka Mwanza na ambao wametoka hapa Dar es Salaam. Kuna wanafunzi ambao wameweza kuja kwenye graduation, lakini kuna wengine wameshindwa. Kwa nini? Kuna wanafunzi ambao wanatoka kwenye mazingira magumu sana kuja huku Dar es Salaam kusoma. Kwa hiyo unakuta mtu akisharudi nyumbani kusubiri mpaka mwisho wa mwaka aje graduation inakuwa ni ngumu, ndugu mgeni rasmi. Lakini tuko nao kiroho.
Mkurugenzi wa Maznat Beauty and Entrepreneurship College, ndugu wageni waalikwa mlioko meza kuu, walimu, wazazi, wanafunzi na wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naitwa Arnold Kinyaia kama alivyonitambulisha MC. Nimefika hapa kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Godwin Gondwe, ambaye wengi nafikiri mlikuwa mnatamani sana kumwona leo, na yeye alikuwa anatamani sana kuwa hapa, lakini kutokana na majukumu yaliyokuwa nje ya uwezo wake hakuweza kuwa nasi siku ya leo. Amenituma niwaambie jambo moja kwamba anashukuru sana kwa mwaliko huu na angependa sana kujumuika nanyi, lakini kutokana na sababu hizo basi anawapongeza sana wanafunzi mliohitimu leo, anawapongeza sana. Ndugu mkurugenzi, nimefarijika sana kuwa nanyi siku ya leo, na kipekee niseme kwamba nawapongeza sana mkurugenzi, walimu na wadau wote ambao mmekuwa mkishirikiana Kuhakikisha kwamba vijana hawa wanafikia ndoto zao au malengo yao waliojiwekea. Nawapongeza sana. Mmejichanga sana kwa umoja wenu, mmejituma sana, mmejinyima sana, na wasihi muendelee na moyo huo huo, kwa sababu nia ya dhati kabisa ya serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni kutambua na kuendeleza jitihada zile ambazo zinalenga kutusaidia au kuwasaidia vijana wetu kujikwamua na tatizo au changamoto ya ajira ambayo ipo nchini. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawapongeza sana Maznat. Lakini lingine nizungumze na wanafunzi ambao mmehitimu leo, pamoja na pongezi ambazo mmepewa. Mwalimu wenu mkuu amesema mmejifunza ujasiriamali, urembo na mna nidhamu sana. Mimi ni wasihi jambo moja tu, tunakwenda sasa kwenye ushindani, kwenye soko la ushindani wa huduma ambayo mtakwenda kutoa kwa jamii. Ni wasihi sana muwe na nidhamu, nidhamu ya kazi. Msiweke ahadi ambayo hamtaweza kuitimiza. Usimwambie mteja kwamba njoo saa 7, alafu saa 7 una mteja mwingine. Kama utaweza kumweka mteja mmoja akawa mteja wako, hautaweza kumaintain wateja wawili watatu, na hautaweza kupata kipato ambacho ulikuwa unakitegemea. Kwa hiyo ni wasihi sana mjitahidi, ukipata mteja jitahidi awe wako na aweze kuleta mwingine. Ndugu mkurugenzi, baada ya kusema hayo machache, nimalizie tu na la mwisho. Yale yote ambayo umetueleza kama changamoto, mimi sitaweza kusema lolote, lakini kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni naomba niyachukue. Lakini kama unavyofahamu, serikali haijawahi kushindwa. Kwa hiyo sisi tunakuahidi ushirikiano na tunashukuru sana mpo katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa namna ya kipekee sisi tutayaangalia haya, tutayachukua na tuangalie namna bora ya kuwafanyia kazi.
Wamejiajiri na wengi wameajiriwa, na wengine wanaanza kupata fedha kabla hata hawajamaliza chuo. Ni swala tu zima, kwa sababu uzuri wake huwa tunaruhusu kwamba kwa practical mtu aje na mteja wake, anamhudumia mteja, na uwezi kama ni mwanafunzi kujua kama mwanafunzi ndiye amefanya. Kwa hiyo ninachopenda kushauri ni kwamba yani kazi ya urembo, yani utaishi popote kwa sababu unatumia tu chanuo. Huwezi kusema kwamba labda utumie frame ufanyaje. Mwingine anazunguka na chanuo. Tukiangalia kwenye tasnia unaweza katika asilimia kubwa watu utakuta wamesuka, watu wameweka dawa, watu wamebana nywele. Yani kwenye tasnia ya urembo mtu hawezi kufa njaa. Ajira ni kubwa sana, kujiajiri ni uko kwa upana mkubwa. Kwa hiyo nawashauri watu kama wameshindwa au kuna watu wengine labda wana elimu za darasani, labda ana masters ya uhasibu ya nini, aje pia kujaribu kwenye kazi za mikono. Mfano mzuri, mimi mwenyewe ni mhasibu, lakini sijaajiriwa kwenye uhasibu, nafundisha ni kwa sababu najua kufanya kazi za mikono, kusuka, kupaka makeup, kubana nywele, kubana maharusi. Nimejipatia ajira kwa plan B. Kwa hiyo nawashauri watu wasibweteke tu na kile kitu kimoja, pia wajifunze na kazi za mikono. Kazi za mikono zinalipa.